Jambo la nne alilopoteza Adamu, alipoteza haki ya kumiliki, haki ya kumiliki juu ya nchi alipoteza. Kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 24 na 25. Kwa hiyo Bwana Mungu akamtoa katika bustani ya Edeni, akamtoa, akamsuspend. Japo ni mwana, akamtoa, ni mwanae, kamuondoa. Biblia inasema akamtoa katika bustani ya Edeni, akamwambia nenda kailime ardhi ambayo katika hiyo ulitwaliwa. Basi akamfukuza. Kwa mwanadamu anapozaliwa, anazaliwa akiwa amefukuzwa, kafukuzwa kwenye miliki. Bwana akamfukuza. Bwana akamfukuza huyo mtu, akaweka makerubi upande wa mashariki wa bustani ya Edeni na upande wa mto uliogeuka huko na huko, akailinda njia ya mti wa uzima. Mungu akamfukuza. Kwa sababu ya dhambi, Adamu akanyang'anywa haki ya kumiliki, akafukuzwa kwenye ardhi yake, kwenye bustani yake, kwenye miliki yake, akaondolewa. Yesu Kristo msalabani, yeye ameturejesha kwenye miliki. Ufunuo 5:9 hadi 12. Ameturejesha. Wastahili mwana kondoo aliyechinjwa, ukamnunulia Mungu watu wa kila kabila, watu wa kila lugha, watu wa kila jamaa, watu wa kila taifa, ukawafanya kuwa makuhani, ukawafanya kuwa ufalme, nao wanamiliki juu ya nini? Juu ya nchi. Kwa katika Yesu Kristo tumepewa mamlaka ya kumiliki. Swali la msingi ambalo natakiwa kulijua, je, tunamiliki automatically au tunamiliki kwa procedure? Tunaelewa maswali yangu. Kuna mtu ameokoka, yeye anaamini akishaokoka tu hahitaji kufuatilia Edeni yake. Yaani akiokoka tu kila kitu tayari kimekaa. Lakini kuna mwingine anafahamu kwamba kweli nimeokoka, kuokoka kwangu kumenipa kibali cha kimungu cha kudai mpaka chenji. Mathayo 16 mstari wa 18 na 19. Bwana anamwambia wewe ndiwe Petro. Huyu Petro jina lake ni Simoni. Petro ni jina la kazi. Petro ni jina la nafasi. Nafasi inaitwa Petro, lakini mtu anaitwa Simoni. Mchungaji ni jina la kazi. Jina langu naitwa Florian Josephat Katunzi. Ukinikuta hapo ukiniita Florian na kuangalia mara mbili mbili, unataka uniite mchungaji, niko kazini. Nikiwa hapa ni mchungaji. Nikienda kwa baba yangu kijijini ananiambia Florian mwanangu kaa hapo, nakaa. Sio mchungaji wake mimi, ila mwanae anachunga huko Dar es Salaam. Kuna watu hapa mnaniheshimu mimi si kwa sababu ya umri wangu, kwa sababu ya uchungaji. Kuna watu hapa mnanilisha, mnanivisha, si kwa sababu Florian anastahili kuvishwa na wewe, ni uchungaji unauvisha. Kwa ninaelewa maana ya Petro na ninaelewa maana ya mchungaji, naelewa vizuri. Petro jina lake ni Simoni na kazi yake ni kuvua samaki, mvuvi tu, mnuka shombo. Bwana akamuita Petro, akamuita Simoni, akamwambia toka njoo. Uokovu ni nafasi unayoivaa wewe. Nje ya hapo wewe ni Esther tu. Jina anaitwa Yesu. Wako Yesu wengi mpaka Brazil wacheza mpira wapo. Lakini ukisema Yesu Kristo, Kristo, Kristo ni position. Kristo maana yake mpakwa mafuta. Yesu wa Brazil hajapakwa mafuta. Kuna Yesu wa Brazil, D Jesus, anapiga football kweli kweli, lakini mlevi wa kawaida. Lakini Yesu Kristo, kisha sema Kristo, pepo wanasema ah, Yesu maana yake Yoshua. Kwa jina ni Yoshua, jina ni Yesu. Ukisema Yesu Kristo, hapo umemaliza kazi. Huyo mwingine huyo. Kwa Bwana akasema wewe ni Petro, na juu ya mwamba huu, mwamba gani? Unaitwa Petro. Petro maana yake jiwe. Petro maana yake mwamba. Petro sio jina la mtu. Petro maana yake jiwe, maana yake mwamba, sio jina la mtu. Ukisema Magdalena, Magdalena ni eneo kama Kimara, Israeli pale. Huku sisi tumekubatizwa naitwa Magdalena.
Kwa Yesu alipokuwa anasema Petro, hakuwa na maana ya yule Simoni, alikuwa na maana ya kile alichokiweka kwenye hiyo nafasi ya mtu Simoni, kinaitwa Petro, fundisho. Kwa maana yake kanisa limejengwa kwenye fundisho, na fundisho lenyewe ni Kristo mwenyewe, jiwe kuu la pembeni. Kwa pale likajengwa kanisa. Kwa kanisa limejengwa kwenye msingi, kwenye mwamba, kwenye fundisho. Bwana akasema kwa fundisho hili milango ya kuzimu, Mathayo 18:19, mstari wa 19 anasema milango ya kuzimu haitalishinda kanisa. Mahali ambapo kuna kushinda, maana yake kuna kushindana. Huwezi ukaitwa mshindi bila kushindana. Kwa hiyo milango ya mbinguni inashindana na milango ya kuzimu, lakini milango ya mbinguni itaishinda milango ya kuzimu. Mahali pa kushindana lazima ushindane. Kwa kwenye wokovu hakuna ushindi wa mezani. Yesu anasema kesheni mkiomba, wewe unalala. Yesu anasema namna hii haiwezekani mpaka kufunga na kuomba. Wewe ufungi, unapiga msosi Januari to Desemba mwanangu, mpaka umenenepa mpaka nywele. Kwa kwenye wokovu hakuna ushindi wa mezani. Kwenye wokovu kanuni yake ni kushindana na kushinda. Ushindane ushinde, usiposhindana haushindi. Kutoka 17 mstari wa 8 hadi wa 16. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri, wakafika katika nchi, katika eneo linaitwa Refidimu. Refidimu walikaa watu wa kabila la Waamaleki. Amaleki ni wajukuu wa mzee Esau ndugu yake Yakobo. Watu hawa walifidimu, wakaweka zuio, wakaweka roadblock, wakasema hawa wana wa Israeli hawapiti hapa. Unaweza ukawa na maono, unaweza ukawa na mipango, unaweza ukawa na imani. Haimzuii shetani, haimzuii adui kukuzuia. Kwa wachawi watakuwekea roadblock. Nasema wachawi watakuwekea roadblock, watakuzuia njiani, hakuna kupita hapa. Wakawazuia wasipite, wanakwenda kwenye ndoa wasipite, wanakwenda kwenye elimu wasipite, wanakwenda kwenye kilimo wasipite, wanakwenda kwenye kazi wasipite, wakawazuia. Wakina Musa wakaelewa hii ni shughuli. Wanyakyusa tunasema mbombo ngafu. Musa akamwita Yoshua akamwambia, bwana mdogo, beba silaha, chukua na vijana wenzako, beba silaha. Sisi ni wazee, hatuwezi kufunga. Sisi ni wazee, labda hatuwezi kuomba. Nenda kwenye maombi, nyinyi mtuwakilishi haraka. Maombi ni silaha. Musa akaenda kwenye mlima, kwenye madhabahu. Biblia inasema akaenda kwenye mlima wa Bwana. Kila mlima sio wa Bwana, lakini huu ulikuwa ni wa Bwana, kwenye mlima wa Bwana. Maana yake akaenda madhabahuni. Biblia inasema Kutoka 17:11, Musa alipoinua mikono Israeli. Na wewe ukiinua mikono mbele za Mungu, kushinda utashinda. Sasa wale rafiki zangu wanaosema tunamwachia Bwana, wanipe andiko. Nipe andiko linalokuambia wewe usiombe, usiinue mikono, umwachie Bwana apigane mwenyewe. Pigana mwenyewe Bwana wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nipe andiko vizuri kwamba wewe urare tangu Januari, wewe unarara tu. Lakini hapa tunaona principle ni kuomba. Maana yake vita ya kimadhabahu lazima ipiganwe. Kwa ukienda Refidimu, Refidimu Kagera, Refidimu Mbeya, Refidimu Tanga, Refidimu Morogoro, Refidimu Kizimkazi, Refidimu, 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 taja kijiji cha kwenu. Kule ulikozaliwa kuna madhabahu. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 9, asili yako ya kuzaliwa ina madhabahu. Ezekieli 16 mstari wa kwanza hadi wa 13, kaiambie Yerusalemu, asili yako ya kuzaliwa inatoka kwa Mkaguru, kwa Muhaya, kwa Msukuma, kwa Msambwa, kwa Mnani. Kwa we baba, we mama, we kijana, we binti ulioko hapa, umezaliwa na baba na mama yako, wana kwao. Kwao huko kabla ya haya mambo ya dini kuna madhabahu. Sasa hawa watu wa Babeli walikuwa wamwabudu Mungu wa Ibrahimu. Walikuwa na Mungu wao anaitwa Beli. Beli Ni mungu wa Babeli. Mungu mkuu wa Babeli anaitwa Beli, ndio maana akaitwa Haberi, Abednego. Yale majina Shadrach, Meshach na Abednego ni majina ya mizimu ya Babeli. Wale Wayahudi wakawabadilisha majina. Wa kwanza alikuwa anaitwa Anania, wa pili anaitwa Mishaeli, wa tatu anaitwa Azaria, wa nne anaitwa Danieli. Wakawapa majina ya mizimu ya Babeli. Mmoja akamuita Shadrach, mwingine Meshach, mwingine Abednego, na Danieli mwenyewe aliitwa Belshazzar. Beri Shaza. Maana unaanza na Mungu alafu unaongeza Shaza. Bwana sifiwe. Lakini we kama hilo jina nalo sio la mzimu wa huku Tanzania, wewe endelea nalo. Kwa hawa wakawabadilisha majina, wakawapa majina yanayoendana na madhabahu za Babeli. Kwa hapa tulio wengi tuna majina ya viruga. Kwa lile jina kwa kawaida upewi na baba yako, unapewa na babu. Kwetu, sijajua kwenu. Kwa mimi hapa nikizaa mtoto siruhusiwi kumpa jina la Kiruga, nampeleka kwa mzee Josephat Katunzi. Nasema baba, nimepata mtoto wa kike, nimemleta. Ndio kanuni. Lakini kwa kawaida nampeleka mtoto kwa baba. Baba anampokea kwa kanuni na taratibu za nyumbani. Anasema huyu anaitwa Rweyemamu, huyu anaitwa Kamgisha, huyu anaitwa, kuna mengine majina magumu. Bwana asifiwe. Anampa jina. Kwa mimi babu yangu nilikuwa namuona mtoto siku hii anamshikisha na hela mkononi. Nilikuwa naona babu anawashikisha hela. Mimi nimeanza kuwa na akili zamani. Kwa naangalia babu akiletwa katoto anakapa hela mkononi. Sasa sikuwa najua ya nini. Kumbe jina linaambatana na sadaka. Kwa kuna watu wametoa sadaka ili wakupe jina. Kwa tulio wengi tulipozaliwa na vitovu vyetu vilipelekwa. Huyu mwaya huyu. Haya, Azoba. Huyu tunatoka kijiji kimoja huyu. Pigie makofi Bwana Yesu hapa. Nimeshawatibua. Tibuka kwa jina la Yesu. Sema watibuke leo. Sema watibuke leo. Sema watibuke leo. Sema watibuke leo. Wanatibuka leo. Sema amina kwa jina la Yesu. Peleka chumba cha maombezi. Unajua wewe unaweza usinielewe, mimi nanyonga leo, wewe elewe hapa, mimi nanyonga. Bwana sifiwe. Huyo kijiji kimoja huyo. Lakini tumemuombea sana. Na tunaendelea kumwombea sana. Na kama kuna madhabahu inaendelea kumshikilia. Huyu walishika mpaka na akili yake akasomea, ndugu yake ni mwalimu. Sasa leo tunawaambia wakurao lazima waliwe. Vitovu vilipopelekwa nyumbani zilikuwa ni sadaka. Wanatuweka kwenye vibuyu, wanatuweka kwenye migomba, wanatuweka kwenye makaburi. Leo kama Mungu aishivyo, ulipowekwa unatoka. Kwa kuna watu wengine zuio linatoka kwenu. Madhabahu inasema leta mtoto. Mnaelewa? Wachaga, Wahaya, watu gani wale ambao tunakwendaga nyumbani? Kuna mambo mengi. Kwa wewe unakaa mjini hapo unatamba, mimi niko mjini. Sawa. Usiposhughulikia madhabahu umeliwa.